10. Ndugu wanahabari, mikoa mitano yenye asilimia kubwa ya kujiandikisha hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 10 2024, ambayo ilikuwa ni siku 8 ya uandikishaji. Mkoa wa kwanza ulioongoza ni mkoa wa Tanga, umefikia asilimia 101.13 ya lengo la kujiandikisha. Mkoa wa pili ni mkoa wa Pwani ambao umefikia asilimia 98.74 ya malengo yaliyokusudiwa. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza, umefikia asilimia 94.09 ya malengo yaliyokusudiwa. Mkoa wa nne ni Dar es Salaam, umefikia asilimia 86.66 ya malengo, na mkoa wa tano ni mkoa wa Dodoma ambao umefikia asilimia 80.63 ya malengo yaliyokusudiwa. Pamoja na kukaribia kufikia malengo ya uandikishaji, mikoa hii pia ni miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya watu wenye umri wa kupiga kura, yaani kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ndugu wanahabari, kufuatia mwenendo huu mzuri wa uandikishaji, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote nchini waliojitokeza kujiandikisha hadi kufikia tarehe 19 mwezi wa 10 2024, kwa kuwa tayari wamejiwekea mazingira yanayokubalika kisheria ya kutekeleza haki yao ya kikatiba na haki yao ya kikanuni ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wanaowataka wenyewe ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Hata hivyo, naomba niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza na kutoa wito kwa Watanzania wenye sifa ambao bado hawajajitokeza kwa masaa haya machache yaliyobaki katika siku hii ya mwisho ya uandikishaji, jitokezeni sasa kujiandikisha ili kutimiza haki yako ya kikatiba, ya kisheria ya kuwachagua viongozi unaowataka.